Kijiji cha Kamulu inalilia haki baada ya mwanao wa miaka 11 kukisiwa kutekwa nyara na mtu asiyejulikana. Kulingana na wazazi wake, Mariani alikuwa mtahiniwa wa mtihani wa Kepsea na sasa amekosa kushiriki mtihani huo ambao ulikamilika jana. Aluda Gael na maelezo zaidi.
Pema usijapopema, ukipema si pema tena. Kwa umbali boma hili la hadhi na haiba linapendeza, lakini wenyeji wamekosa tabasamu sasa kwa muda. Familia ya Bwana James Kariuki na Bi Wanja ama Mama Shiko kama anavyoeleza, maisha yalibadilika siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu, na ili kubaini kilichotukia tunaketi kitako na wazazi hawa angalau watueleze.
Huyu mtoto wangu amepotea, Mariani. Niko na watoto wawili, mmoja anafanya form 4, mwingine ndio huyo amepotea.
Bi Wanja anasema bintiye anayefahamika kama Mariani mwenye umri wa miaka 11 anahofiwa kutekwa nyara mwezi Septemba mwendo wa jioni baada ya kutoka shule akiwa nyumbani kwao.
Lakini vile niliingia kwa nyumba nilipata chai kwa meza imejaa kikombe chai na hiyo kikombe ya kunywangi nayo. Hiyo ndio nilijua huyo mwenye ameenda na Mariani walikuwa naye kwa nyumba, sababu amenipigia simu ako kwa nyumba. Nikamwambia sasa, nikashindwa venye kunaendelea chai venye nimeipata hapo kwa kina kikombe ya kunywangi nayo. Nikajua huyu mtu wametoka na yeye.
Mariani alikuwa mtahiniwa wa mtihani wa Kepsea ambao umekamilika Novemba mosi. Wakati wa kutekwa nyara, inasemekana babake James Kariuki alikuwa kazini taifa jirani la Tanzania. Habari za mwanawe kupotea zilipomfikia, akalazimika kurejea nchini angalau kumtafuta.
Na nilipata habari nikiwa nje kidogo, nikasikia mtoto amepotea na nikachukua jukumu ya kukuja kumtafuta. Sasa vile nilifika hapa, nimejaribu kumtafuta, kusunguka kusunguka, nimeingia police station mingi sana, lakini sijaona usaidizi.